George, yani ukiacha na Utanzania na nini, mfano Yanga akishindwa kuqualify kwenye hili group lake, sidhani kama kuna chochote cha kushangaza kwa namna ya timu ambazo wanakutana nazo. Ni kama ikitokea labda JC Kabylie ameshindwa kuqualify ama Rabat au Ahli akishindwa kuqualify na akiqualify Yanga, sidhani kama kuna Watanzania wataona Kabylie ni watu wa ajabu. Ni hivyo hivyo pia kwa mtu ambaye atakuwa analiangalia hili group akiwa ni mtu neutral, kwa mfano mtu wa South Africa, mtu wa Afrika Magharibi, akiangalia anaona kabisa hapa kuna possibility ya Yanga kwenda na kuna possibility kubwa tu ya Yanga kutokwenda kutokana na timu ambazo wapo nazo kwenye group moja. Mfano ukiwaangalia Rabat quality walionayo kwenye kikosi wanaweza wakashindana na Yanga vizuri na wakawatoa vizuri tu. Unakumbuka hata walichokifanya msimu uliopita kwenye Champions League. Nafikiri walitolewa na Pyramids, lakini waliwapiga Pyramids goli 2-0 kwao. Na hata mechi ambayo walicheza na Pyramids ya Egypt kuna ushindani ambao ulikuwa unaona kabisa wana timu ambayo kuna wachezaji yani wanao alafu hawapo kwenye level zetu. Mfano yule namba 6 ambaye tulikuwa tunamsifia sana wa Morocco ambaye alitutawala sana hapa kwenye CHAN yupo pale Rabat. Rabat hawa
Na Tanzania timu zetu nne zote hakuna 6 kama yule.
yeah. Na yes, na hawa Rabat Inonga wakati yupo kwetu hapa tulikuwa tunamuona huyu ndo number 1 kwenye eneo la center back, ni bonge la beki. Lakini baada ya msimu mmoja tu ameona Inonga utofai.
Sio Inonga tu, wachezaji wote kasoro Mayele.
Kwa hiyo unaona au sehemu ambayo wenzetu hapo, au mfano Ahli. Leo Ahli unaweza ukawapa kikosi chochote kile cha Yanga ukaambia chagueni mchezaji hata mmoja, na akakwambia hatuhitaji hata mmoja. Sasa imagine unaenda kupambana na timu ambayo unaipa fursa kwamba oya kuna nafasi ya kuchukua hapa, na akakwambia bwana sisi hatuoni hata mmoja. Kwa hiyo unaona
Yeah, of course hiyo hoja sahihi na ina apply duniani kote kwenye football. Yaani wote hamwezi mkawa sawa kiuchumi, wote hamwezi kuwa sawa kiubora. Lakini hiyo haiondoi nafasi ya wewe kucompete kikamilifu.